Watanzania wenye utaratibu wa kusafiri na kufanya kazi nje ya nchi kwa njia za panya wametakiwa kuacha mara moja kufanya hivyo kwa kuwa kunaweza kuwasababishia madhara makubwa ikiwemo kufanyiwa vitendo vya kikatili na watu wenye nia ovu. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na wakala wa ajira za nje na ndani ya nchi Abbas Mtemvu wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu uwepo wa nafasi 600 za ajira kwa Watanzania nchini Saudi Arabia katika nyanja mbalimbali ikiwemo mameneja rasilimali watu, manesi pamoja na waendesha mitambo. Mtemvu amesema kuwa hivi sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Samia Suluhu Hassan imeweka utaratibu mzuri kwa mawakala wanaosafirisha watu kwa ajili ya kufanya kazi nje ya nchi kutokana na changamoto kadhaa zilizowahi kujitokeza ikiwa ni pamoja na wanawake kufanyiwa vitendo vya kikatili pamoja na udhalilishaji, huku chanzo kikubwa kikitajwa kuwa ni utumiaji wa njia za panya kwa mawakala husika katika kusafirisha watu kwenda katika nchi za nje.
Hata wale wanawake wanaosikia wamenyanyaswa kule na nini, ni watu wanaokwenda kwa njia za panya. Mimi nimetembea ubalozi wa Omani pale, Saudia, Dubai. Lakini ukifuata utaratibu, mfano hapa napokuambia natangaza hizi nafasi, hawa watu wameshapita kwenye balozi yetu Saudia, wameshapata baraka kwenye balozi yetu. Sasa bado wanapita TAESA, wakala wa ajira. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi, lakini wengi wanaopata shida nje ni zile njia za panya, wale watu ambao unakwenda wako madani. Na sasa hivi utaratibu ni mzuri sana, kwa utaratibu uliowekwa na serikali na TAESA, sijui kama tutapata wale jamaa wa briefcase, wenye leseni za briefcase. Kwa sababu sasa hivi huwezi kupata leseni ya ajira nje mpaka uje kukaguliwa. Kukaguliwa. Kizamani tulikuwa tunapata tu leseni. Lakini wajue ofisi yako, wakujue mwenyewe, wanaangalia tabia zako, hatimaye ndio unaweza kupewa leseni. Kwa hiyo iko vizuri, serikali imesimama vizuri. Tunampongeza sana sana rais wetu, sana kupita kiasi. Na mimi nataka nimhakikishie rais kwamba sisi watu wa fani hii ajira za nje tumejipanga kwa kweli kusaidia kwenye ajira. Kwa watu wengi wasiokuwa na ajira tumejipanga kusaidia. Na hili nasema kifua mbele kwa sababu mimi pia ndio mwenyekiti wa hizi taasisi za makampuni ya ajira nje za nchi. Mimi ndo mwenyekiti. Na tunashirikiana na wenzetu wa Zanzibar. Kwa hiyo tumejipanga vizuri vizuri sana. Tumepata nafasi 600 kwenye kampuni ya Almarai. Ni ile ile kampuni tuliyofanya nayo. Wale waliowahi kwenda ni mashahidi wa ile kampuni jinsi inavyotoa huduma nzuri. Na bahati mimi hutafutia watu kazi, lakini lazima nifike kule. Kwa hiyo Saudia nakwenda mara kwa mara, najua mpaka wafanyakazi wanapolala na kazi wanazofanya. Hata wale ambao watatusikia hapa wakija ofisini tumeweka screen kabisa, wanaona wanakwenda kufanya kazi gani na kiwanda kikoje. Sasa hawa ndugu zetu wa Almarai wametupatia nafasi 600. Watatupa nyingi tu kwa sababu wakati ule 2017 tunasimamishwa tulikuwa na nafasi karibu 5,000. Walibahatika kuondoka vijana kama 300, wengine hawakubahatika kuondoka. Kwa hiyo kuna kazi ya kwanza ni General Farmers Workers ambayo nafasi ziko 200. Alafu kuna Senior Machine Operator kuna nafasi 200, kuna Salesman nafasi 200. Umri kuanzia miaka 22 mpaka 35. Kwa hiyo wanaopenda kazi hizi tunaomba waje hapa Lumumba, ofisi ya Bravo. Watakuta masharti yote na wataona wanakwenda wapi. Hatimaye watafanya maamuzi, lakini kikubwa interview itakuwa tarehe 24 na 25. Tunatarajia wageni wetu tarehe 22 watakuja hapa kufanyia vijana wetu interview. Kwa hiyo nawaomba wenye uwezo waje, wasisite, na wasiokuwa na uwezo, na nafasi hizi ni kwa Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba tarehe 23 ni siku muhimu sana kwa Watanzania. Ni siku ya kuhesabiwa, ni siku ya sensa. Kwa hiyo na mimi niwaombe Watanzania, twendeni tukahesabiwe ili tuirahisishie serikali kupanga mipango yetu ya maendeleo.
Asante sana.